Mtanange wa dakika 90, mkondo wa pili wa CRDB Federation Cup nusu fainali, na sasa ni rasmi naitangaza dabi ya Mzizima kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam. Machiri, pole kwa kuondoka kwenye dabi ya Kariakoo.
Kwanza niseme asante sana, asante sana, na lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillah kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini leo ni kwa mara ya kwanza kabisa, lazima niseme tu ukweli, kwa mara ya kwanza kuangalia mpira na waandishi wa habari, lakini kwa matokeo yaliyotokea kuwaona waandishi wa habari wamefurahi ndani ya viunga vya kuangalia huo mpira. Umeelewa vizuri? Ni kwa mara ya kwanza. Hasa ndugu yangu Chapesa, umefurahi sana leo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo ngoja nikwambie kitu kimoja. Huo amna, huo ndo mpira, huo ndo mpira ulivyo. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, sikugombanishi na najua hicho kipande utakikata, lakini ukweli ndio uko hivyo. Yaani ukweli ndio uko hivyo kwamba kwa mara ya kwanza nimeona baadhi ya waandishi wakifurahia na kuonyesha mioyo yao iko upande gani. Lakini tunajuana vizuri all in all kwamba tumepoteza mchezo. Lazima tuseme alhamdulillah, na lazima niwaambie mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans popote walipo duniani. Yaani lazima wakubali kwamba katika mpira kuna matokeo tu matatu, hakuna kitu kingine chochote. Lazima ukubali kushinda, lazima ukubali kudraw, lazima ukubali kufungwa. Usipokubali hivyo vitu, maana yake wewe sio mshindani wa kweli. Lazima ukubali hivyo vitu, na usipokubali hivyo vitu, maana yake wewe sio mshabiki wa kweli. Usipokubali hivyo vitu, maana yake wewe huna weledi na uelewi mpira na hujifunzi wala hujui chuo cha mpira kinataka nini au ushabiki wa mpira unataka nini. Lazima tukubali kwamba mpira una matokeo matatu, na katika matokeo matatu ambayo tuliyatarajia sisi kupata moja, wameenda kulipata wenzetu. Niambie, lete maneno.
Ni dhahiri Azam FC ni bora kuliko Young Africans hii leo.
Nafikiri mimi na wewe tulikuwepo tunauangalia mpira pamoja hapa Kidilo. Umeangalia performance ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia umeshuhudia mwenyewe performance ya Azam FC. Mimi nikwambia kitu cha ukweli tu, performance ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa bora sana, lakini pia performance ya Azam FC ilikuwa bora, ila kuna ile bahati katika mpira. Yaani mpira una bahati. Ukiangalia comeback ambazo zilikuwa zinafanywa na Dar es Salaam Young Africans leo hapo ndani, umeelewa vizuri? Goli la kwanza Azam anakwenda kufunga, Prince Mpumelelo Dube anakwenda kufanya nini? Kurudisha. Lakini wanaenda kupiga Azam goli la pili, unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto. Kila siku nawaambia Chapesa, Tanzania hii toka hii nchi inaumbwa haijawahi kutokea kapteni mwenye mafanikio, kapteni mwenye kuibeba timu yake ndani ya mabega kama Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya mkoa wa Tanga. Unakuwa na haraka sana wewe. Ndani ya mkoa wa Tanga yeye ndani ya mkoa wa Tanga yeye tunamuitaga Boka. Huyo ndo Bakari Nondo Mwamnyeto, mtu ambaye anaujua mpira, mtu ambaye anajua falsafa za mpira zinataka nini na mashabiki wanahitaji kitu gani. Kitu ambacho kipo umeona, lipigwa goli la kwanza watu wameenda kuchomoa, lipigwa goli la pili dakika 90 za mwisho tunakwenda kumaliza, Bakari Nondo Mwamnyeto anaenda kufanya nini? Kurudisha. Lakini sio hapo tu, comeback hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya Meja Isamuhyo. Tunapiga goli la kwanza, tunapiga goli la pili kipindi cha kwanza, na kuja kipindi cha pili Bakari Nondo Mwamnyeto inapigwa kwanza goli la kwanza, kipindi cha pili anaenda hicho hicho anaenda kufanya nini? Kurudisha. Huyo ni Nondo Mwamnyeto ambaye anaichukua Dar es Salaam Young Africans, anaiweka wapi? Mabegani kwake. Leo haikuwa siku nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini ukizungumzia performance bora, kama umeangalia na ukiangalia namba ambazo zimesoma hapo ndani, performance bora ambayo imeonyeshwa Dar es Salaam Young Africans sio timu ya kubeza kwa hapo, kwa mchezo ambao umeuona. Hata Azam ambao wameshinda leo hapa wanaamini kabisa mchezo unaokuja tarehe 24 wajipange.
Kadi nyekundu ya Yaro Diaby pengine huenda ikawa ilikuwa ni faida kwa upande wa Young Africans, lakini bahati haikuwa kwao. Nini shida Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji? Typical striker, mwalimu akaanza na Prince Mpumelelo Dube, tumemshuhudia akiandika bao, lakini baadaye anafanya mabadiliko kumtoa Mudathir Yahya Abbas na kumuingiza Depu. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo alienda kuyafanya na kuisaidia timu yake kupata matokeo hii leo.
Kwanza nimekwambia hapo kwa pamoja kwamba leo bahati haikuwa kwa Dar es Salaam Young Africans, lazima unielewe, kwa sababu kuna maswali mengine unauliza, tunaamini kabisa unauliza kwa nia gani. Umeelewa vizuri? Yaani narudia mule mule kukwambia kitu ambacho nimekwambia mwanzo. Performance ya Yanga leo ilikuwa bora, performance ya Azam FC ilikuwa bora, lakini bahati leo haikuwa kwa nani? Kwa Dar es Salaam Young Africans. Na ndio mpira ulivyo, lazima mashabiki tukubali na tuelewe. Umeelewa vizuri? Lakini hiyo kadi nyekundu ambayo unaizungumzia leo hapa, kulitakiwa kutokea kadi hizo nyekundu mbili. Umeelewa vizuri? Kilichotokea ni nini? Bakari Nondo Mwamnyeto alienda tu kumuokoa mtu. Umeelewa vizuri? Kama unakumbuka huyo huyo Himid Mao. Umeelewa vizuri? Alikuwa katika eneo ambalo Twalibu alienda kucheza nini? Faulo, si ndio? Kama ingekuwa So Uislamu safi wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Leo tulikuwa tunazungumza Azam wamepigwa kadi mbili nyekundu. Umeelewa vizuri? Refa alikuwa anataka kumpa nani? Kadi nyekundu. Umeelewa? Alikuwa anataka kumpa Himid Mao, lakini akenda Mwamnyeto akamwambia hapana. So huyu njano alikuwa nayo moja, alikuwa anapigwa ya pili bro.
Ile ni kadi ya njano.
Umeelewa vizuri? Na Himid Mao Mkami.
Nani alikuwa na umoja?
Umeelewa vizuri? Ndio nakwambia sasa. Mwisho wa siku akabadilisha maamuzi, kafuatilia vizuri.
Kadi alikuwa nayo Pascal Msindo. Hapo tutabishana mzee.
Sawa, lakini kafuatilia vizuri. Mwisho wa siku akaamua kumpa nani? Twalibu nani yule Twalibu Nuru, umeelewa? Akampa ile njano, lakini angejichanganya tu pale, alikuwa anapewa ile nyekundu, Imidu anatoka, afu baadaye na yule mpumbavu mwingine anacheza rafu ya kijinga kupewa kadi, alikuwa anatoka. Mwisho wa siku watu mnaanza kuongea maneno mengine, yani leo humu mngejichanganya, mngeongea vitu vya kipumbavu kabisa. Umeelewa vizuri? Lakini mimi niwaambie tu ukweli, tuachane na hayo mambo.
Ndio.
Mpira leo mimi katika dabi ambazo nazipenda, lazima niwe mkweli. Sijawahi kuipenda dabi ya Kariakoo, lazima niwe mkweli. Kichobakia dabi ya Kariakoo sana sana ni shirki zinakuwa nyingi, fitina zinakuwa nyingi, propaganda zinakuwa nyingi, mambo yanakuwa mengi ya ajabu ajabu. Katika dabi ambao kila nikisimama kwenye media hii, mimi nawaambia kabisa, dabi ambayo naipenda sana, sio kwa sababu sisi tunamuongoza sana kumfunga Azam, hapana. Mpira safi ambao unachezwa na Azam FC, mpira safi ambao unachezwa na Dar es Salaam Young Africans zinapokutana hizi timu. Yaani wewe mshabiki hata ukitoa 100,000 kuingia pale Benjamin William Mkapa, hata ukitoa 200,000 kuingia pale Guantanamo Bay, kama unaikuta dabi ya Mzizima, unaenjoy, unaona hela yako imefanya nini? Imetembea na imekutendea haki. Lakini sio dabi ya Kariakoo. Mara nyingi mimi huwa naichukia sana dabi ya Kariakoo. Basi tu kwa sababu napenda mpira naenda kuuangalia. Ila napenda sana dabi ya Mzizima. Na leo bahati ilikuwa, narudia tena, bahati ilikuwa kwa Azam FC, lakini sio performance nzuri ya Azam FC. Performance nzuri ilikuwa kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia sio kuwabeza Azam FC, walikuwa pia wako bora, lakini mwisho wa siku bahati imedondoka kwao na wameenda fainali.
Tusifu kiwango cha wachezaji wa Azam FC ama tusifu uwezo wa kocha Florent Ibenge?
Mimi nikwambie kitu kimoja, ni wachezaji kujituma, kwa sababu kama ingekuwa Florent Ibenge yuko bora sana, maana yake angemaliza mchezo ndani ya dakika 90 zile zile, lakini kwa sababu wachezaji wamecheza dakika 90, imetoka draw 2-2, mwisho wa siku zimeongezwa dakika, wameenda kuonyesha kile ambacho kipo. Performance za mchezaji mmoja mmoja ndio leo zimeenda kuamua, lakini pia makosa ambayo yamefanywa tuna beki yetu ni makosa ya kawaida duniani yanatokea. Leo hata ukiangalia mechi zote za dunia hii ambayo inachezwa kombe la dunia, makosa kama aliyofanya leo nani Boka, Ibrahim Bacca, umeelewa vizuri, ni makosa ya kimchezo ambayo sitopenda wala sitotaka kumuona mshabiki yoyote au mwanachama anakwenda kubeza. Kiukweli ni makosa ya kawaida ambayo yameenda kutumiwa na Kitambala, ameenda kutuadhibu. Lakini nikwambie tu kweli, wameenda kuuchokoza yani wameenda kuuchokonoa mtungi, tunasema sisi ndio mtungi wa nyuki, tunaenda kukutana nao tarehe 20, mzinga wa nyuki, si ndio? Wameenda kuuchokonoa mzinga wa nyuki, tunakwenda kukutana nao tarehe 24.
Kwa namna ulivyoona Azam FC, kwa namna ulivyowatazama jana Simba Sports Club, fainali hii nani unampa garantia kuwa bingwa pengine msimu huu kwenye CRDB Federation?
Lazima nikubali na lazima nikiri, Azam FC anakwenda kuwa bingwa kwa namba ambazo zipo leo alizozionyesha, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans tuna miaka isiyopungua 10 sasa, yani muongo mmoja hajawahi kufungwa. Umeelewa vizuri? Yani ufungwaji wake sio kwamba anafungwa mara mbili. Sio vizuri. Leo sikafungwa hivi Azam FC, na aliyemfunga ni Azam FC. Umeelewa matokeo yalivyo? Umeelewa vizuri? Azam FC kamfunga nani? Young Africans, si ndio? Timu ambayo Simba Sports Club amesota zaidi ya miaka 4 kama sikosei au mitatu kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Kama Azam nguvu aliyotumia leo na performance aliyoitumia leo, nakiri hilo, akiitumia nguvu hii aliyotumia dhidi ya Yanga, akili ball blind kwa wachezaji mmoja mmoja, ball control, ball balance aliyoitumia leo, kama wakitumia kwa Simba Sports Club, bro, Simba anakufa goli 3 au 2.
Nimalize kwa kusema hili, jibu langu liwe ndio ama hapana kwako. Ni kweli Young Africans wamefungwa na under 20?
Under 20 tena bro, under 20 Azam FC ambao tumetizama ni under 20 au ile nani yule mtoto yule nani ndo kasababisha Azam.
Mimi
Kwa hiyo Azam nzima kumbe ni under 20 leo eh? Kwa sababu mchezaji aliocheza mmoja na amebahatika kufunga goli. Hayo mambo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hayo mambo
nimesema Simba kafungwa na under 20.
ngoja nikwambie kitu kimoja. Iko hivi.
Na leo umepewa na wale wale tena.
Msitake kuharibu mpira. Kijana ameenda kuonyesha na lazima tumpongeze, amefanya kazi nzuri. Umeelewa vizuri Twalibu? Ameenda kuonyesha na amefanya kazi nzuri, lakini sio yeye kufunga ndio Yanga imefungwa na under Under 20. Hiyo haipo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Lakini Lameck Lawi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haijafungwa na under 20, imefungwa na Azam FC wenyewe senior team. Sio under 20. Lakini ngoja nigusie kidogo. Mimi si unajua tabia yangu, wewe umenichokoza kwa maswali, lazima na mimi nikuchokoze. Umeelewa vizuri? Ukipenda pandisha, usipopenda acha. Umeelewa vizuri? Hakuna kitu ambacho mimi jana katika mchezo ambao nimeuangalia Simba Sports Club na Coastal Union. Mimi naye tuliongea jana. Ulitakiwa uniulize kidogo. Lakini kwa sababu hujataka kuniuliza, ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Yaani ukitaka pandisha, ukitaka acha. Mimi ni mzaliwa wapi? Wa Tanga. Kwanza sikushangaa wala kwangu haikuwa surprise kuona Simba Sports Club anakwenda kushinda goli 4 dhidi ya Coastal Union. Unajua ni kwa nini? Kwanza kwa namba za Simba Sports Club, lakini pia performance ya Simba Sports Club. Lakini pia Simba ni ya giant dhidi ya nani? Ya Coastal Union. Coastal Union kwa Simba alikuwa ni underdog jana, tena wa chini sana. Umeelewa vizuri? Goli 4 hazikunishangaza. Kilichonishangaza mimi, na lazima ili nikemee kwa wagosi wa kaya isije katokea tena. Kwa nini ndugu zangu wagosi wa kaya mnakubali kufungwa goli la kwanza na mvaa shanga? Kwa nini? Asante sana ndugu yangu.
Shukrani sana.